Yani ambavyo vimeniumiza moyo na nikasikitika kweli, nikasikia yani nimeingia hadi nikasema Mungu wangu, kusikiliza kwanza familia nini, yani ni huzuni. Ni huzuni kweli jamani. Tanzania mbona sasa hivi yani Tanzania yani uhai wa binadamu umekuwa una thamani kabisa. Yani Tanzania yani mtu anaona kabisa mimi kwa sasa hivi yani kuuliwa sasa hivi Tanzania ni it is normal. Yani imeshakuwa ni kawaida, imeshakuwa ni desturi. Yani imeshakuwa ni desturi ya Kitanzania watu kuuana ovyo ovyo. Yaani mimi umelala kitandani hapo wenyewe unakuwa na mashaka kwamba hivi kesho mimi nitaamka kweli. Acheni jamani, mapolisi acheni watu wafe kwa kudra za Mwenyezi Mungu. Tunajua kifo kipo, lakini wacheni watu wafe kwa wakati ambao Mwenyezi Mungu amewaandikia, lakini sio nyinyi kuwahukumu kwa nanili kwa kuwatoa uhai wao. Nyie mna kibali gani cha kuua watu? Nyie mmepewa kibali gani katika hii dunia? Mbona mnanyanyasa sana? Mnaona mnatunyanyasa sana Watanzania. Mna kibali gani cha kutoa mpaka uhai wa mtu? Lakini yote hiyo kwa sababu ya fedha, hamna kingine. Yaani hamna kingine. Fedha. Yaani fedha zinakufanya unamtoa binadamu mwenzako uhai kweli jamani? Mapolisi, hebu sasa hivi hebu kwanza kaeni mtafakari. Na hisi mmesikia kuna polisi mwenzenu ametoka kulinda huko amerudi amekuta nyumbani kwake naye mke wake kauawa. Kwa nini mnataka tuishi kwenye nchi ya visasi? Mnataka tuishi kwenye nchi ambayo ni ya visasi kila siku. Yaani tulipizane visasi kila siku. Umeniua na mimi nakuua. Yaani mnataka tuishi kwenye nchi ya namna hiyo? Tutaishije kweli jamani? Tuishi kwenye nchi ya visasi kila siku. Umeua na mimi naua, umefanya hivi na mimi nafanya hivi. Kwa nini polisi msifanye kitu ambacho mmeenda kukisomea kwamba mnalinda raia na mali zao? Kwa nini msifanye ambacho kimewapeleka kwenda kusomea huko? Kwa hiyo nyie mmeenda kusoma mje mlinde CCM. Alafu mumlinde na nani? Mumlinde na Samia na Bimsumi pale juu. Ndio mlichoenda kukisomea. Ndio mmekunywa mpaka na maji ya bendera kweli jamani? Nitailinda nchi yangu kwa moyo wangu wote. Wanajeshi na nyie mmeenda mmekunywa maji ya bendera huko. Mapolisi mmekunywa maji ya bendera ya Tanzania. Kwamba tukisema tunaenda kulinda mali na nchi sijui ni mnamlinda nani sasa kwa sasa hivi? Mnamlinda nani? Kama wananchi ndo tunanyanyasika kiasi hichi. Ina maana sasa hivi hata mtu ukiwa na kesi yako usiipeleke tu polisi. Uwezi ukaipeleka polisi. Utakaa tu uvumilie kwenye moyo wako, sababu ukipeleka polisi hakuna haki yoyote utakayoipata. Akitokea mtu mwenye hela anahonga, alafu unashangaa wewe ambao umedhulumiwa, wewe ndio unawekwa ndani. Unaambiwa ndio mwenye makosa, kwa sababu mwenye hela ndio mwenye haki. Ila mtu ukiwa una hela una haki. Ndio Tanzania sasa hivi. Ndio nchi yetu ya sasa hivi, kwamba ukiwa una hela haki hauna. Kwa nini tufike huko? Polisi, mfanyeni kazi zenu. Ah, don't call me bana. Kwa nini tufike huko jamani? Jamani, mtaptapu screen mtume makopa. Mna kazi mnataka kusikiliza au nyie na nyie mlioko hapa chini UVCCM? Taptapuni screen mtume makopa kama mnataka muendelee kusikiliza nanili. Taptapu screen tumeni makopa. Mnataka kusikiliza ama kuna mlioko hapa chini ni UVCCM? Hamtaki kutaptapu, hamtaki kutuma makopa. Sasa tutaishije sasa kama ndio hivyo? Yaani sasa hivi tumekuwa tunaishi kwa mashaka jamani. Yaani mpaka mimi naogopa. Yaani mpaka mimi naogopa. Mimi nikimwona polisi nakaa mita mia, mita mia kule nafanya kumchungulia. Eh? Yaani sasa hivi Tanzania imekuwa nchi ya ajabu. Ndio namuona daktari anasema uwe na hela usiwe na hela, sasa hivi unaenda na maji. Yaani uwe maskini, uwe tajiri, uweje, unaenda na maji. Ukija kwenye 18 zao, we unaenda na maji. Sasa kwa hiyo Watanzania tupo tu tunakubaliana na hali ya namna hiyo. Tukiambiwa tutoke tukomboe nchi, mtu anakuambia au sijui nini, hauko huko, hauko nanili, hauko sawa. Hata wewe hapo ulipo hauko salama. Hauko salama kabisa. Vitu vinatia huruma Tanzania, unajua. Mambo yanatia huruma. I imagine wanaotekwa ambao ni wanatoka kwa siri. Huyu katekwa maskini kwa sababu tu alikuwa anajulikana. Wamemteka, wameenda kumfanyia mauaji mbali huko, ndo alikwenda kumfanyia mauaji. Wakajua kabisa huku tutakapomfanyia mauaji na anapokaa sio mbali.
Ana uwezo wa kufikishwa na akazikwa. Yaani hakuna aliye salama. Hakuna aliye salama. Iwe mimi, iwe wewe, iwe UVCCM, hauko salama. Kama UVCCM wenyewe wanauana wenyewe kwa wenyewe, lakini si wakibaluzana wenyewe kwa wenyewe, siko tu shangwe tu. Nyewe UVCCM mkibaluzana kwa wenyewe kwa wenyewe, sisi shangwe tu. Hiyo haina noma kabisa. Lakini jamani, nyie la serikali mmeiba mali za watu, mnatuibia mali zetu, mnauza, lakini bado tena mnakuja tena mnatunyima na haki ya kuishi. Mnatunyima na haki ya kuishi. Basi itoshe, tulikuwa tunakubali yani Watanzania kiukweli tuseme ni ule ukweli. Tulikuwa tumekubali kabisa kwamba basi wanatuibia, wanafanya nini, lakini sawa. Lakini sasa mbaya zaidi mnavuka mipaka mpaka uhai wa mtu sasa hivi mnauchukua. Yaani mnavuka mipaka mpaka kwenye uhai wa mtu. Yaani mtu anacheza na uhai wa mtu. Kweli jamani? Mmevuka mipaka. Mmevuka mipaka, yani bado mnaiba, bado tena uhai wa mtu pia mnataka. Kweli jamani, tutaishije? Mapolisi wa Tanzania jamani, acheni kutumika. Polisi Tanzania, acheni kutumika kama kondom. Mtu anakutumia tu, akishamaliza anakuacha hapo. Na mwisho wa siku akija kikuona na wewe utakuja kutoa siri na wewe anakurudia. Kwa hiyo mnakubali vipi kutumika? Mapolisi mnakubalije kutumika? Mnatumika na baadaye mnakuja tena mnafuatwa, mnauawa. Mnakubali kutumika why? Mnakubali kutumika why? Mnakubali kutumika kama kondom kweli jamani? Mtu anakutumia na kutupa huko. Mwisho wa siku tena na wewe umeingia kwenye 18 zao, wamekukula kichwa. Jamani, mapolisi wa Tanzania kweni na akili. Kweni na akili na nyinyi mna familia zenu. Mtu anapokuambia nenda katende jambo, na wewe ukumbuke mimi mwenyewe pia nina familia, nina kizazi. Pia na mimi nina familia, nina mama, nina baba, nao watafanya vitendo vya kinyama. Mwage mnafikiria mkitumwa jambo. Msije mkakubali tu kila final say ikisemwa nyie mpo tu. Mtu kasema kwa sababu ni final say mmekubali tu. Kwa nini mnakubali final say? Kwa nini mapolisi mkubali final say? Mtu akisema kitu basi nyie mnatii? Kwa nini hata mtu ukiona hichi kitendo ni cha kinyama na mfanyia bila, acha basi hata kazi. Sema tu mimi bora niache tu kazi kuliko nifanye vitendo vya kinyama namna hii. Maana mnatumika vibaya. Mbona yeye asiende kuua? Yeye anakutuma nenda kaue. Mbona yeye hajatoka kwenda kuua? Wewe kwa nini akuagize wewe ukaue? Siku moja kwambia twende nenda kaue, mwambie twende na wewe. Kama ni raha. Kama ni raha kuua, mwambie twende na wewe, twende tukaue pamoja. Yeye kakaa kwenye kiti pale juu anakula kiyoyozi, IC nampepea vizuri, anafanya kila kitu, lakini wewe huku unateseka. I say. Kwa sababu mimi ndo ninawashangaa wale ambao walikuwa wanahangaishwa na maiti. Wale mapolisi ambao walikuwa wanahangaishwa na maiti, wanaenda kufukua huku, wanapeleka huku, wanapeleka kule. Mimi hao nilikuwa nawashangaa sana. Nilikuwa nawashangaa vibaya mno. Mapolisi ambao mlikuwa mnahangaishwa kwenda kufukua maiti, mnapeleka huku, mnapeleka kule, mnakubali tu kupelekwa pelekwa tu. Yaani nye harufu za maiti zina, yaani huyo anakuambia nenda kafukue, mwambie tu ndo tukafukue pamoja kama ndaa. Kama ndaa twende pamoja tukafukie, tukafukue. Mmekaa mnatumika tu. Haya, kuna uhusiano gani wa jeshi na polisi? Nyie jeshi na nyie mnakubali watu wanatekwa, wanakuja wanawekwa kambini kwenu. Nyie mpo tu. Kuna uhusiano gani wa jeshi na polisi? Jeshi la Tanzania na jeshi la polisi kuna uhusiano gani mpaka mnakubali Mafwele anateka watu anawaleta kambini? Ina maana jeshi nalo liko chini ya Mafwele. Na kwa nini Mafwele anatamba mtaani tu na ameua? Na anajulikana ni mhalifu mkubwa. Kwa nini atambe mtaani? Kwa nini atambe? Kwa nini atambe kwenye hii dunia na anajulikana ni mhalifu mkubwa? Yeye ndo anaendesha genge lote la watekaji la wauaji, yeye ndo anaendesha. Kwa nini tunakubali wa Tanzania bado Mafwele anatamba? Kwa nini tukubali Mafwele bado aendelee kutamba? Na wenzie na DC wa Arusha, yani wa DC wa Arusha mimi ndo siwezi hata kumsahau kwenye mdomo wangu. Na wenzie na genge lake, kwani tunakubali? Kwani tunakubali watu kama hao wanagundulika kabisa hawa ni wahalifu, na sio wahalifu wa vitu vidogo vidogo, wahalifu wa mauaji.
Yaani uhai sasa hivi uhai wa mtu sasa hivi imekuwa yani kimekuwa ni kitu cha kawaida tu. Mtu anaamka asubuhi, fulani amenikosea leo, mimi leo lazima nile naye njama mpaka nimsongonyoe shingo. Na mpaka kweli na mpaka anafanikisha jambo lake na anamsongonyoa shingo. Polisi jamani, acheni kutumika. Na jeshi jamani, acheni kuwakubali watu wanaotekwa waje wako kambini kwenu. Mbona jeshi mnakubali mnachafuliwa? Mnakubali watu wanatekwa afu waje kwa kambini kwenu? Why mnakubali upuuzi wa namna hiyo? Kwa nini mkubali upuuzi wa namna hiyo? Mmeenda kunywa maji ya bendera, polisi mkunya na hapa nitalinda nchi yangu Tanzania, kwa nini na raia kwa moyo wangu wote. Kweli jamani, afu ndo kuwapa kwenyewe mje kutufanyia vitendo vya kinyama design hii. Kama wala hatuwezi kunyamaza. Hamwezi kunyamaza. Yani hamwezi kunyamaza, hatuwezi kunyamaza, na wala hata kama mmenyamazisha watu, kila mtu ataongea. Kila mtu lazima ataongea. Huwezi kumnyamazisha mtu mdomo eti na akanyamaza. Hatuwezi kunyamaza kwa design hii. Kwa unyama unaoendelea Tanzania, hayo maridhiano mnayoyataka, sio mkaridhiane na babu zenu, sio na bibi zenu. Hakuna maridhiano Tanzania. Yaani unyama mnaozidi kufanya Tanzania. Unyama mnaozidi kufanya Tanzania, alafu mnataka maridhiano kweli? Kwa staili hii mnaua watu kama kuku. Real. Mnaua watu kama kuku, alafu mnataka maridhiano gani? Yapi? Na raia wapi ambao mnawaua hao kila siku? Kila siku mnaua raia, bado mnataka maridhiano yapi? Ya kupeleka wapi maridhiano? Hebu jamani, Watanzania, huku tulikofika ni kubaya kwa kweli. Yaani wameshavuka mipaka. Wamevuka mipaka, yani sio poa. Kutunyang'anya mpaka uhai kweli jamani. Mmeiba mali, mnaiba madini, mmeuza, mnakula, mnajenga Dubai huko, mnajenga sijui ma apartment wapi. Tulikuwaga tumekubali tu Watanzania tulikuwaga wapole. Lakini sasa bado mmevuka na mipaka, mmeamua kuingilia na kuwaua, kutuingilia kwenye uhai sasa wa kuishi. Haki za kuishi sasa mnatunyima. Tunaishi kama digidigi, tunaogopa. Mtu unalala hapo unaamka, yaani hata mtu akigusa mlango hivi, mapigo ya moyo yanaenda 160. Yaani mtu kama mlango tu kakiguswa hivi, mtu umeshatetemeka. Umetetemeka kweli kweli. Ah bwana, hebu bwana. Mmezidi. Mmezidi. Mmezidi polisi wa Tanzania, mmezidi. Mmezidi kwa kweli. Polisi wa Tanzania mmezidi kutufanyia vitendo vya kinyama. Mmezidi. Hatuwezi tukawaacha. Yaani polisi sasa hivi mkiingia kwenye 18 mnaliwa kichwa. Msije kwenye media mkaanza kutia huruma. Msije kwenye media mkaanza kutia huruma, oh polisi tupo karibu na wananchi sijui nini. Msije, mkome. Mkome tena muishie huko huko. Mkome kabisa. Swala la kuja kwenye media kwanza kujifanya mnatia huruma, tupo pamoja na wananchi, tupo pamoja tena, mkome, mkome. Mkome muishie huko huko. Hatuwataki kuwaona. Kaeni huko na roho zenu za kinyama, na roho zenu za kishetani za kifuska. Mkae huko huko, mtukome. Tena mtukome kweli kweli mapolisi. Mtukome wananchi. Wananchi mtukome kabisa. Mmetuzoea vibaya kweli kweli. Mnatufanyia vitendo vya kinyama, mnaua raia hovyo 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 hovyo. Hakuna mtu anaweza kufanya kitendo cha kinyama kama sio polisi. Yaani kwanza raia kwa raia ni wachache sana ukisikia raia kwa raia wameuana. Raia kwa raia wakiuana, mhalifu anapatikana faster, lakini watekaji na wauaji hawajulikanagi hao, hawajulikani kabisa. Hawajulikani kabisa. Ila raia kwa raia wakiuana faster, mhalifu kashapatikana. Lakini wakiuana, akiua polisi akiteka hajulikani, polisi akiua hawajulikanagi hao. Ila raia kwa raia faster, unasikia mhalifu fulani kapatikana, na akipatikana hiyo kesi haifiki mwisho. Akipatikana huyo muuaji ambaye amemuua raia mwenzake, kesi haifikagi mwisho. Unasikia tu kesi inafanywa uchunguzi, tunafanya uchunguzi mauaji ya fulani, lakini kesi haijai kufika mwisho. Tukaona mtu kapata hukumu yake, ameua, amepelekwa mahakamani, ameenda amehonga na anarudi mtaani na anatamba na anaendelea kuua na anatamba tu mtaani. Na sisi Watanzania tupo tu tunakubali. Yaani sasa hivi tunachukua sheria mkononi. Yaani mimi kama sasa hivi ikijulikana umeua, hiyo inatakiwa hiyo ndugu yako, asiyo ndugu yako, amejulikana ameua, huyo naye anatakiwa aliwe kichwa. Yaani anatakiwa kuliwa kichwa. Watu hatuwezi kufuga ushenzi wa namna hiyo. Hatuwezi kufuga unyama kama huo.
Yaani sasa hivi amejulikana kaua, hajaua ndugu yako, ameua nani? Sasa hivi wananchi tuchukue sheria mkononi. Itabidi sasa wananchi tuchukue sheria mkononi kwa sababu polisi hawatusaidii. Ukifika polisi haki upati, ahukumiwi, anatolewa. Akifika pale ameonga, ametolewa, unamwona anatamba mtaani. Unasikia hasira, unaumia, unasema huyu kaniulia babangu, kaniulia mamangu, kaniulia ndugu yangu, na nimempeleka polisi ili kusudi nipate haki yangu, angalau ahukumiwe, moyo wangu uwe na amani. Hajahukumiwa, bado anarudi mtaani anatamba. Bado anarudi mtaani anatamba. Hivi kweli mtu kabisa unajua kabisa huyu hapa amemuua fulani, amenulia ndugu yangu, amemuulia fulani hivi, halafu bado anarudi mtaani anatamba, na umempeleka polisi na umempeleka kwenye vyombo vya sheria ukijua labda utapata haki yako, upate haki yako. Akifika pale ni ameonga, ni amefanya nini, ametoka. Ila polisi kwa kweli mmezidi. Jamani, Kwani nyie polisi mmezaliwa na kizazi gani? Au mmezaliwa au mmetokea wapi nyie? Au mmetokea kimiujiza miujiza? Kwa sababu vitendo vya kinyama mnavyotufanyia sisi wa Tanzania ni vitendo vigumu kweli kweli. Yaani mtafikiri sijui nini, yaani sijui nyie mtakuwa sijui mmetokea wapi. Nyie hamjazaliwa bwana. Hamjazaliwa kutoka kwenye kizazi cha mwanamke bwana. Mbona vitendo vya kinyama sana? Mbona vitendo vya kinyama vimezidi? Vimezidi kweli kweli vitendo vya kinyama. Mmezidi kutufanyia vitendo vya kinyama sana. Mmezidi kwa kweli. Sasa hivi mnavuka mipaka. Yaani mnavuka mipaka. Yaani sasa hivi wananchi mnatakiwa mchukue mfano kwa huyo waliouliwa Arusha huko. Mchukue tu mfano. Chukulieni tu mfano na waliogundulika ni hao OCD wa Arusha. Sijui ni OCD, sijui ni mkoa wa Arusha. Sijui na wenzio wamefanya ushirikiano wameua. Hebu chukulieni ni mfano. Hao wanatakiwa pia yani OCD wa Arusha jamani. Yaani kila mtu akipanda hapa jamani, OCD wa Arusha yani anatakiwa asipumue. Na wenzie wanatakiwa wasipumue. Hao nao wasipumue kabisa, wasipumue. Yaani mfanye vitendo vya uuaji bado mtambe tu, alafu mmepewa na vyeo vya OCD. Mmeua alafu bado mna vyeo vya OCD na bado muendelee mtambe tu, muendelee kuendesha jiji la Arusha. OCD. Na utashangaa sasa hivi wanamhamisha. Mtakuja kuona huyo OCD ameshagundulika ni muuaji Arusha, wanamhamisha. Yaani watamhamisha sekunde. Hata ahamishwe, anatakiwa aliwe rada. Lazima raia tumlie rada. Hawezi akaua alafu akatamba. Hamwezi mkaua mkafanya vitendo vya kinyama vya utekaji, mkaenda mkamchukua mtu huko, mkaenda mkamuua, mkampiga kichwani, mkamsongonyoa, mkamtoa mpaka na macho. Mmeenda mmeua mtu, mmeona haitoshi, ameshakufa tayari, mmeenda mmemtoa mpaka na macho, mnamtoboa toboa na macho. Hapana kwa kweli. Mmezidi. Mmezidi. Umuue mtu jamani, kweli umeshamtoa roho kabisa, au ulikuwa unahakikisha kama kafa kweli? Umtoboe na macho kweli jamani, hivi kweli kabisa, mtu kisu kwa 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 kwenye macho ya mtu kweli, kwenye macho ya mtu, mwili wa binadamu mwenzako kabisa, kwenye yani bado tayari umeshamuua, umeshampa adhabu ya kifo, umempiga vya kutosha, umemkunguta kweli kweli vya kutosha, lakini bado ukaona haitoshi, uchukue kisu kwenye macho shwa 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 shwa. We jamani, mmezidi. Mmezidi kwa kweli.
Hivi Chununu, naomba niulize swali, pengine utakuwa unajua au watu ambao kwenye hii live wanajua. Ni kosa gani huyu mkaka amefanya mpaka atekwe, apigwe na uawe? Alikuwa mwanaharakati, akulipa kodi, aligombana na mtu. Kuna mtu yote ambaye anajua? Maanake hata na ile information ya msingi ya kujua kwa nini ametekwa au amefanyiwa unyama hivyo hata hatujui. Na serikali inafanya vitu bila hata kutoa ripoti.
Mandisa
Kitu kama hicho polisi hata haijatoa tamko.
wamefanya wao.
Yani.
Kwani ukishaambiwa ni OCD wa Arusha kafanya unyama kama huo, hiyo taarifa inatoka vipi? Na walikoenda kufanyia unyama kama huo ni sehemu ambapo unaambiwa kuna kamera kila kona. Kuna kamera kila mahali, alafu pale sijui kuna BOT, sijui kuna kituo cha polisi, sijui kuna nini. Ndio unyama uliofanyikia hapo. Wamefanya wenyewe na ndio maana hawatangazi. Watatangaza vipi na kati wenyewe ndio wamefanya unyama?
Wenyewe wamefanya unyama kama huo, wanatoaje matangazo?
Ndio yale yale, yani ndio point yangu Chununu, ndio yale yale, yani ni kwamba mtu tumetoka kwenye lile tukio, huyo Bimsumi kawalinda wale majambazi walioua vijana wenzetu, kawalinda na kuwatetea, hata hajatoa kemeo lolote kuwakemea, hata kutuuzia matango pori kusema wakamatwe, mwisho wa siku wawaachie, hamna kitu kama hicho. Na hii ni tukio linalofuata na matukio mengine yote yatakayotokea mbeleni, kwamba wahalifu wanafanya vitu vyao na kuna impunity, hakuna mtu wa kumkamata, hakuna tamko linalotolewa, na watu wanaendelea wenyewe kupiga pesa zao, wanaendelea kuwa uraiani, na wao ndo wamefanya makosa ya jinai ya ukatili ambayo wanapaswa kuwa sasa hivi wanaozea huko jela. Na sisi ambao tunaojaribu kupambania nchi yetu, sisi ndo maadui, sisi ndo tuna hivi. Sisi tutavumilia, na sisi wajinga tutavumilia mpaka lini haya maonevu jamani? Kwamba kweli kuna Watanzania juu ya katiba, kuna Watanzania ambao wako grade ya kubwa, na sisi ni Watanzania wa mitumba. Mtanzania ni Mtanzania. Naomba uendelee Chununu, yaani kadri unavyoongea ni ndo uchungu unazidi kunipanda mpaka nasikia maumivu ya hedhi.
Kwani hata kama jamani wa Tanzania, hata kama mtu amefanya kosa, sheria si wanajidai wana sheria na wana mahakama. Wao kwa nini ujichukulie sheria mkononi ya kumuua mtu? Yaani kweli mtu unaamka asubuhi unaenda, yani kama vile wewe ni Mungu kwamba leo mimi nataka fulani leo nimchukue roho yake. Unaamka asubuhi kabisa unapanga kitendo cha mauaji. Yaani mimi nasema hivi, mapolisi labda muwe mna mkataba na Mungu. Yaani mtu kiukweli, bora tuongee sasa, turudi kwenye ubinadamu. Yaani binadamu endapo unaenda kumfanyia binadamu mwenzako ubaya, yaani labda uwe una mkataba na Mungu. Uwe una mkataba na Mungu kwamba mimi hapa nitaishi milele. Yaani ninavyoenda kumuua huyu mtu, unaenda unamuua mtu na hali ya kuwa mwenyewe pia unajua huwezi ukaishi milele. Huwezi kuishi milele hata wewe. Yaani binadamu, hebu jamani, kweni ni mtu kidogo angalau kuwa na ile roho ya kibinadamu hata angalau kidogo. Endapo unaenda, yaani unaamka asubuhi kabisa kwenye akili yako unapanga kwenda kumuua mtu kweli jamani? Yaani unaamka asubuhi unasema leo mimi naenda kumuua fulani. Leo lazima nimsongonyoe shingo fulani, leo lazima leo. Unaamka asubuhi kwenye akili yako umepanga hivyo kweli jamani? Binadamu wa Tanzania ndo tumefika huku. Na tumefikia huko kweli. Asubuhi unaamka unapanga kabisa, unapanga mauaji kabisa kwenye akili yako, unakaa mezani na wenzako 10 mnapanga eti mauaji kwamba leo tunaenda kumuua fulani. Kama vile nani ana mkataba na Mungu kwamba mimi nikimuua fulani nitaishi milele? Unajua endapo unaenda kumfanyia mwenzako kitendo cha kinyama cha kumuua kama hivyo, unatakiwa una mkataba na Mungu. Labda mimi nina mkataba na Mungu kwamba nimemfanyia mwenzangu unyama, mimi nitaishi milele. Mimi nitaishi milele. Ukiwa umepanga kitendo cha kwenda kufanya mauaji, uwe unajua kabisa mimi Mungu, mimi nimeshaweka mkataba na Mungu, mimi Mungu nitaishi milele. Ndio maana nimemsongonyoa huyu shingo. Kwa hiyo sasa hivi mtu akiamka tu asubuhi anapanga naenda kumsongonyoa shingo na nili huyu Kiti Maria, naenda kumsongonyoa shingo kesho. Nimepanga hivyo. Na kweli naenda namsongonyoa shingo na sichukuliwa hatua na nipo mtaani na natamba tu. Mtanifanya nini? Sasa hivi na mapolisi walivyo. Utakutana naye polisi, utafanya kitu fulani, utamuuliza, atakwambia we nani? We nani unaniuliza hivyo? Unajua mimi ni nani? Unajua mimi ni nani? Yaani ndo mapolisi ndo tunakoelekea. Endapo atafanya mtu kitendo cha kinyama, utamwambia umekosea, atakwambia unajua mimi ni nani? Unajua mimi ni nani? Unajua mimi ni nani? Tutaishi kwa visasi. Tutaishi kwa visasi. Sasa tuishi na visasi kwa visasi mpaka tutaishi kwa visasi kwenye Tanzania mpaka lini? Kama tusipokomboa hili taifa. Tusipokomboa hili taifa ina maana tutaishi kwa visasi. Lazima tutaishi kwa visasi. Huwezi ukaniambia unaniulia baba yangu tu alafu mimi nikuache tu. Alafu nimekugundua ni OCD wa Arusha. Ah, mama, siwezi kukuacha. Nimekugundua ni OCD wa Arusha, umeniulia mzazi wangu, alafu wewe uachwe tu ubaki unatamba. OCD wa Arusha na wenzako na genge lako. Uachwe tu unatamba mtaani. Asubutu. Labda Arusha uhame. Labda hiyo Arusha uhame upelekwe sehemu nyingine. Na alafu pia na pia mkumbuke nyinyi mnaofanya vitendo vya kinyama, na nyinyi pia mnajijengea mazingira ya kuishi kwa wasiwasi.
Endapo unaenda kumuua mtu unagundulika wewe ndio umeua, wewe pia unaishi kwa wasiwasi, unakuwa unawaza muda mwingine, mimi jamani, saa ngapi nitashikwa, saa ngapi nami nitakamatwa, kwa sababu umeshagundulika wewe ndio muuaji. Umegundulika wewe ndio muuaji. Lazima na unaishi kwa wasiwasi. Tayari umesha OCD wa Arusha unagundulika. Polisi sijui umetaja jina lako unagundulika umeua. Wewe utaishi kwa amani wewe? Hauwezi kuishi kwa amani. Kwa nini naona unakubali utumike alafu unakuwa unaishi uishi kwa amani? Ila waliokuagiza wapo juu kule, anaamua kwenda kwa zake Dubai, anakula kiyoyozi, anapulizwa na wifi, hana hata tabu. Ila wewe huku ulioko huku chini unapitia masurubu, unapitia masaibu kibao. Maana raia hawezi kukuacha. Labda unatembea wewe unavaa maski. Usijulikane kwamba wewe ndio OCD wa Arusha. Ila umeshagundulika wewe ndio OCD wa Arusha na umefanya upumbavu huo. Ndio umefanya kitendo cha kinyama hivyo cha ufuska kama hicho, alafu utambe mtaani, alafu ana watoto wake wa kiume wala wameshiba. Ah, we subutu. Ah ah. Hapana. Yaani ana watoto wake wa kiume wameshiba na wanajielewa, ni madume mazima. Umewaulia baba yao wewe OCD wa Arusha, alafu wakuache tu utambe mtaani. Ah, baba wewe jiandae. Ah, baba jiandae wewe. Jiandae wewe OCD wa Arusha, na wewe jiandae bwana, uliwe kichwa. Ana midume yule baba naye. Ana midume iliyoshiba na yeye, watu wazima kabisa, wale ni wakubwa, kijana wa miaka 18 20 anakulia doria na yani utaliwa kichwa vizuri tu. Wewe Arusha unaijua, unaisikia. Labda uhame. Labda uhame Arusha ndio unaweza, labda ukakae sehemu nyingine tofauti, au labda uhame nchi. Lakini mtoto wake amegundua kabisa ni OCD wa Arusha. We baba jiandae. We lazima nawe uliwe kichwa. Ah, OCD jiandae. Hatuwezi kukubali, nawe jiandae, nawe unafuata. Lazima umfuate huyo uliomuua, lazima. Hatuwezi kukubali vitendo vya kinyama kama hivyo viendelee. Yaani wauaji mpo tu mnatamba, kina Mafuele wapo tu wanatamba. Wapo tu. Wamegundulika ni wauaji lakini bado tu wapo mtaani wanatamba tu. Mafuele, wakina Abduli, sijui wakina Mulilo, wakina sijui nani, wapo tu wanatamba. Wapo tu mtaani wanadunda tu. Hawana hata tabu, wanaenda wanakunywa waini, wanajipongeza. Kama hivyo wameua jana, wamepewa milioni 10 na serikali. Maana inaonekana hiyo ni mission na serikali. Kwenye masuala ya mabiashara ya madini ni pamoja na serikali wamehusika kwenye mauaji. Wamemaliza, wameua, wamepewa milioni 10, unaenda unakaa juu ya meza kabisa kweli unaagiza waini kwa kutoa roho ya binadamu mwenzako kweli? Ah, subutu. Ah, jamani hapana kwa kweli. Polisi lazima, yani nyie polisi nyie mnaotumika vibaya nyie, lazima mliwe doria. Lazima mliwe vichwa, lazima familia zenu ziumie, mpitie machungu yani ambayo wanaopitia tunaopitia raia sisi wa kawaida huko. Lazima na nyie mpitie. Lazima mpitie na nyie masaibu, hatuwezi kukubali mtu fanyie vitendo vya kinyama hivyo alafu nyie mtambe tu mtaani mdunde. Subutu yake. Hatuwezi. Hatuwezi kabisa kukubaliana na huo ushenzi. Hatuwezi kukubali. Kukubali hapana, kwa kweli hatuwezi. Ifike mwisho. Ifike mwisho wa Tanzania, tuache kuonekana, tuache ujinga, tuache upuuzi. Jamani wananchi sasa hivi, wananchi tuache kukubali ujinga, tuache kukubali upuuzi. Tunafanya vitendo vya kinyama design. Haya, huyo tukachukuliwa tu kauliwa, tena OCD ndo kafanya mchongo. Mwenzangu ukitwa na mkuu wa mkoa unajua na umemaliza maisha. Mkuu wa mkoa akisema nakuita ofisini kwangu. Yaani sasa hivi hata mtu mkuu wa mkoa akikuita ama nani akikuita unaogopa. Yaani unaogopa. Unaweza ukasema labda mkuu wa mkoa ameniita, labda kuna kitu ananiambia, lakini kumbe ndo anaenda kukuteka yeye. Kwa hiyo sasa hivi mtatengeneza mazingira ya nyie, hata mtaita watu, mtu atajua ni kitu cha serious, lakini hawezi akaja. Kunaogopesha. Watu mlioko serikali ya CCM tunawaogopa. Tunawaogopa watu mlioko serikali ya CCM, tunawaogopa kweli kweli. Tunawaogopa tena kweli hasa kabisa. Tunawaogopa. Kama huyo aliitwa tu aliitwa na OCD wa Arusha, njoo hivi na hivi, labda mtu akajua labda tunaenda kuongelea masuala ya biashara, kumbe ndio ameenda kuchonga mchongo, mtu akatekwa, akachukuliwa na akaenda akafanyia mauaji. Na leo huwa ni huyo OCD wa Arusha, na yeye pia kashiriki kumsongonyoa shingo mwenzie. OCD wa Arusha naye ameshiriki kumtoa shingo mwenzie, kumsongonyoa na kumtia visu vya macho. Kweli jamani, umemuua mtu, umeshampiga kichwani, umempiga miguu, umemvunja vunja, umeona haitoshi, umechukua kisu, umemdunga dunga kwenye macho. Dunga kwenye macho, ndini ndini kama vile unashindilia sijui kitu gani. Alafu we batezi wewe, We Batezi, utakula matusi hapa sasa hivi, watu tuko serious. Ushahidi unao, kwani wewe hujui aliouliwa? Ngoja nikutie block, malaya nini? Mbwa mmoja wewe.
Naomba niongee kabla sijashuka.
We mata, kacheza huko unakochezaga. Kaaba wewe. Shoga ni.
Naomba niongee kabla sijashuka. Chinunu, haya mambo ya Tanzania kwa kweli yanaumiza sana, lakini hakuna mwanzo lisilokuwa na mwisho kabisa, hakuna hicho kitu. Kwa hiyo tuamini tu Tanzania mpya inakuja na kila aliyefanya haya anayoyafanya huwa analipia, atalipia lazima, na kila aliyepanda mbegu mbaya ndani ya nchi hii huwa analipia. Kwa hiyo hilo sisi tunamshukuru Mungu kwamba ubaya ulipa kwa ubaya, na wanasemaga malipo ni hapa hapa duniani. Kwa hiyo watalipa tu katika siku isiyokuwa na jina wala saa, watalipa. Lakini nilikuwa nataka niseme kitu kimoja. Niliwahi kushauri huko nyuma, lakini najua labda ipo siku yatafika na watu wataelekea kwenye huo uelekeo. Kwa sasa wataendelea kutekwa sana watu endapo tu tusipokuja na mikakati ya kuanzia ground ya kudhibiti hivi vitu. Cha kwanza, kuna kitu kinachoitwa group sales, makundi ambayo wewe unaweza kaanzisha na timu yako. Umeona? Mkianzisha timu yenu binafsi chini, hata ikatokea mmoja wenu katekwa, wale waliobaki wanaweza wakafanya operation katika hilo eneo ambalo hao watu wametekwa, kuishinikiza serikali imwachie. Mnaweza mkaenda kuchoma hata kituo, mnaweza mkafanya chochote kile, kwa sababu tayari mpo kwenye timu. Lakini mnapokuwa mmoja mmoja, mwingine yuko huku, mwingine yuko huku, mnakuja kusikia Nicodemus katekwa, sijui nani katekwa, hatujuani, hatuwezi kukutana tukasema twendeni tukafanye operation yoyote, twendeni tukanini. Na pia bado sio salama. Najua maadui bado wanatuinda, lakini njia ya majibu ya haya yote ni ya group cell tu, ndio matatizo yote. Kwanza tukiwa na group cells, masuala ya maandamano, choma choma, sijui nini, vyote vitafanyika kama kumfukuza mlevi, kumsukuma mlevi. Kwa tuimize sana kwenye hichi kipengele. Ina maana ya kwamba tayari mkiwa na group cells zenu, ingawa mnakuwa mjuani, lakini kwa mfano tule mfano labda pale nanili Mbagala, si tumetoa somo hapa kuwa na group cells ambazo mtu unaweza kuanzisha wewe mwenyewe kwa kutafuta partners ambao wanaamini katika hii movement ya aina hii, na tulitoaga njia za kuanzisha ili upate wenzio. Sasa kwa mfano Mbagala tu wametokea tukio, afu kwenye kundi lenu ndo mmoja katekwa, au mmesikia kuna mtu muhimu katekwa mtaani, ina maana nyie moja kwa moja mtafanya action. Kama mko wengi pasina kujuana, mtajiunga automatically kwenye movement katika kushindikiza yule mtu arudishwe, la sivyo huu mtaa ukaliki, huu mtaa hautokalika. Umeona? Na group cells zikishaiva vizuri ni rahisi kusikia fulani kananili, automatically ndio utakuwa mwanzo wa kujuana, kwa sababu mtaanza hizo operation za kushindikiza serikali imwachie mtu fulani. Lakini hivi tunavyokuwa scattered ni ngumu, wapendwa wangu, ni ngumu sana. Tutapiga kelele mpaka roho itatoka, tutafanya kila kitu mpaka roho itatoka, lakini mwanzo mzuri wa kufanya operation zetu na kwenda kwenye mafanikio makubwa ni kwa kuanzisha group cells. Pamoja na kwamba tuna makundi ambayo tutatoa mafunzo mbalimbali ya mapambano, nishawahi kudraft mapambano yatakuwaje in general. Au makundi ndio ambayo hata tutakapoitisha maandamano yatakwenda. Niliwahi kufundisha nyuma mtindo ambao tutaufanya, na yatakapokuwa mengi, mwanzo wa matukio ndio mwanzo wa kuona kwamba he, kumbe hapa wapo, kumbe hapa wapo, kumbe hapa wapo. See? Kwa hiyo group cells ni muhimu sana. Niliwaambia mtindo utakaotumia ni ule wa kuenda kwenye taharuki, mnapiga taharuki group cell yoyote kwamba kesho tunaandamana, kila group cell inaenda piga tukio la taharuki sehemu ambayo mtakuwa mmepanga, na nikaelekeza sehemu ambayo mnatakiwa muiwashe moto ni sehemu ambayo adui atajichanganya kuja ila hatotoka. Mnachagua eneo nzuri, nyie mnakuwa favored na mazingira.
Elimu hiyo ni ya general, ili tukitakapofika huko tusipoteane, lazima tuende kwenye huu mfumo. Mtakwenda kupiga taharuki kubwa sana ambayo wananchi wataingia. Embo zima mic hiyo Shabani. Tuendelee. Ambapo mkishapiga taharuki mnarudi, watu wakishaenda, kuna baadhi watabaki na wananchi kuendelea kuwasha moto, kuna wengine warudi sasa kwa ajili ya mpango kazi. Mpango utakao kuwa unafuata, mtachukua position zenu kwa ajili ya kupambana na adui na kumdhibiti adui asiue watu na kuhakikisha wale raia wanakaa muda mrefu barabarani. Lazima mrudi kwenye position zenu. Nyinyi sio waandamanaji, mtawacha wachache wa kuandamana ambao wanaendelea kuchochea, wengine mnarudi kwa ajili ya mpango kazi. In case adui kaja kivita, tutapangana naye. Pili, kutakuwa kuna kwenye ku advance, mnatakiwa msonge mbele kwenye point ile, uelekeo ni kwenye target yetu ya mwisho. Target mnazifahamu ni wapi tunatakiwa tufike. Sasa kumbuka, mtakuwa ni makundi tofauti tofauti. Kwa hiyo kuna kitu kina kujijoin, kwamba lazima kuwepo na utambuzi kwamba wale ni wenzetu. Mnaweza mkahisi kwamba wale sio wenzetu. Kwa hiyo lazima tuwe na sign baadaye mwishoni kwamba hawa ni wenzetu wanakuja, ili mzidi kuelekea kwenye target, huku mnamshambulia adui, uelekeo kwenye maeneo hayo mengine, kuelekea kwenye target. Kwa hiyo kuna kuanzisha, kuna watakao baki kuendelea kupambana na adui, kuna wale watakao advance na kusogea maeneo ambayo tutakuwa tumeelekea, tunataka twende, tukifika kwenye hiyo point ndio tunachukua ushindi wa kuiondoa CCM. Na kwenye kule kuna mambo yake ambayo mnatakiwa mjifunze, namna mtakaofika kule na namna mtapanga mikakati yenu na namna ambavyo mtajiweka tayari kwa ajili ya kupambana na adui na mbinu mbalimbali ambazo zitakwenda. Kwa hiyo kuna stages tatu. Kumbuka kwamba bila group cells hata tuongee mwaka mzima hapa. Mzimeni mic hiyo. Hebu msipandishe kwanza watu, mimi nimeweza kuongea afu ndo mpandishe, maana nataka kushuka. Mandisa, mshusheni mic, mimi nataka niongee nizime niondoke. Umeelewa ndugu zangu? Lazima tuingie kimikakati. Hatuwezi kupambana kama last time. Unajua last time tulikuwa na group cells, lakini pasina kujua. Ndio maana watu wengi walitoka kwenye maeneo yao. Kuna wengine ambao walitoka kwenye maeneo ambayo hayana maandamano wakaelekea huko, lakini wengi tulikuwa tunaandamana kiukanda ukanda, yaani labda wa Mbagala wengi, wa Gongo la Mboto, zile ndo kama cells sasa, wa Kimara, wa Goba, Tegeta, si umeelewa? Huo ndio mfano wa group cells. Tukatoka. Sasa kwa sisi hapa tuliobaki kwa sasa, hatuwezi kwenda na plan A, lazima tuende na plan B. Hatuwezi kwenda tukiforce kulazimisha plan A tuliofanya, haiwezekani. Ila plan B lazima kuwe na source, na source yenyewe ni group. Magrupu yenyewe ndio hayo unayowaambia. Kwa magrupu ya chini ndio tiba ya kila kitu, kuanzia utekaji, kuanzia ukombozi wa hili bara letu. Umeelewa ndugu zangu? Kwa hiyo nawaomba sana, nawaomba sana, kila mmoja ana jukumu hilo, kila mmoja ana jukumu la kuanzisha timu yake. Timu uko uliko, usitafute timu mtandaoni, hamwezi kusuccess. Umeelewa? Lakini timu yako wewe uko chini, mkiwa watano 10, good. Mnaendelea kuhudhuria TikTok na kuendelea kuangalia uelekeo na kujifunza mambo mbalimbali. Siku tukipiga filimbi, kesi zitakuwa ndogo, ili jambo litawezekana. Na sio kwamba muwe wengi, mkiwa wengi pia ni hatari kwenu. Watu watatu, watano mpaka 10 wanatosha.
Kumbuka mjuani, mnaweza mkaa mtaa mmoja, kumbe tayari mna cells tatu nne. Sikia mtu anatafuta partners wake anaoamini, marafiki zake anaoamini na nini hivyo, au kwenye mambo ya midahalo midahalo utakayoanzisha unapata timu, lakini chunguza kwa makini ili upate watu sahihi, usije ukajikuta unapata maadui ukapotea. Isitoshe ni rahisi kwa sababu si mnajuana. Mmoja akisaliti familia yake inalipa, lazima mwekeane viapo, ndo faida yake. Ina maana mtu akishaingia kwenye siri zenu, akitoka akisaliti atalipa. Umeona, ndo uzuri wa mnakuwa mnakinga. Sasa hapa siri ya kwa mfano kwenye ule jamaa aliyetekwa, kungekuwa na hizo cells saizi hakukaliki, hakukaliki, lakini nani atafanya? Nani? Haiwezekani, haiwezekani. Kwa popote kuna kupatikana changamoto, tujiulize what forward, how, tufanye nini, tutafanya nini, tuumize kichwa. Tiba ni nini ya hili swala? Kwa sababu bado bila tiba wataendelea kusumbua, na sasa hizi wanazidi wauaji wasiokuwa na aibu, hata wawe na CCTV hawana aibu. Hivi unajua kina Samuel hao wauaji hawana aibu? Hey, hawana aibu. Kama limeua watu vile na likavu limesha kutoa macho yake, ameshakuwa sasa hivi sio ya nyege, sio ya kulembua, limekuwa na macho kama mkaanga sumu na sura lake limemshuka, ndio litaona aibu kumuua mtu mmoja. Hey, kaua watu malaki, sio 10,000, malaki. Yule pale mkavu, ila wamepata tu sura nzito na Kikwete. Wana aibu usoni mwao, damu za watu zinawalilia kwa matendo yao maovu. Hawana aibu ndugu zanguni, wameteka wakina Polepole, hawana aibu. Lazima tuje na mikakati ya tiba ya hili swala. Mtu katekwa, zinapigwa simu haraka, kuna mtu ametekwa. Wewe ukishaita selizi yako moja tu, wewe kikiunukisha watatokea na wengine, kinawaka. Lakini hivi hivi ndugu zanguni, oho, haya mi jamani, nashuka mara moja.
I'm sorry, kuna kitu nilikuwa naongea.
Asante. Samani Dennis, dakika moja tu.
Okay.
Nimeweka questionnaire hapo, nimeweka hapo opinion poll pembeni na picha yangu ya profile picture hapo ya Queen. Utaona vinamba vinahesabu. Naomba mbonyeze hapo mpige kura kati ya Panya na Samia, mnamchagua nani?